Hapa mnajua sana kupiga chorus. Sasa isiwe chorus ya matatizo yale yale, hatuna huo muda, tumeshasikia yote, na naomba niwahakikishie tunapanga kikao kingine, watakao kuja hata mkija 10, no problem, sisi tutaendelea. Tunakaa kikao kingine kuangalia yaliyojiri hapa, hatua ambazo wizara inazichukua, na vile vile kupata maoni mengine kutoka kwenu, tufanye nini kwenda mbele, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuimba nyimbo zile zile za matatizo matatizo, wakati kwa kweli tuna uwezo wa kuyatatua mengi tu. Kwa hiyo mtaalamu wetu nayetuongozea huu mjadala leo, naomba tutakapofika hapo tuongee kwa kifupi tu, tufanye nini kama serikali. Nafikiri mtendaji mkuu wa sasa ameeleza tufanye nini kama serikali, sio tu kuendelea tu, tuna matatizo, tunajua tuna matatizo yote, na tumekusanya hizi mada zote. Wataalamu wangu wako huko wanaainisha kila kitu. Sisi tutakaa weekend yote hii kuangalia tufanye nini, tutawaita tena na kujiwekea timelines, muda hata wa utekelezaji. Hakuna mjomba katika hili. Na kama mmoja wa viongozi wetu wa kisiasa alivyosema baada ya uhuru kwamba usipokuwa na mjomba inabidi ujijombeze. Kwa hiyo leo hapa tunajijombeza wenyewe. Kilio kinaanzishwa na mwenye kilio, ndipo wengine wanafuatia, wanaita. Hivyo leo tunajijombeza ili ufunguo wa pili uweze kutumika kwa matokeo mazuri zaidi. Ufunguo wa pili ni wetu sisi serikalini. Kazi yetu kubwa sisi ni kutengeneza mazingira wezeshi, maana tunahitaji kuwa na sera ya sanaa. Inapochoka choka tunahitaji kuihuisha, tunahitaji kuwa na sheria na kanuni, zikichoka tunahitaji kuzibadilisha, na hayo huwezi kuyafanya studio, unayafanya serikalini. Ndugu zangu, hivyo tunaposimama na ninyi pamoja kutafuta ufumbuzi wa kero kadhaa zilizokwamisha maendeleo ya tasnia ya muziki, hatuingilii uhuru wenu kama baadhi ya watu wenye fikra potofu wanavyofikiria. Namshukuru sana Wakili Msando kwa mchango wake wa kisomi. Amesisitiza tu kuwa serikali haiko vitani na wasanii, ni wajibu wetu. Nilitegemea wengi muwepo hapa tuwasikie vizuri, maana tuwezi kila siku kusikia tu malalamiko mitandao ya jamii. Sasa sema, lakini vile badala ya pia kuimba tu malalamiko, tueleze tufanye nini kwa pamoja, maana mengi mengi yanatekelezeka. Maana na tunachokifanya hapa kama serikali si hizani, hapana, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kwa sababu mchango wa tasnia hii katika kuelimisha, katika kutahadharisha, katika kurekebisha na hata vile vile kuhabarisha ni mkubwa sana. Na ndugu zangu, si katika eneo hilo tu, lakini mchango wa tasnia hii vile vile katika pato la taifa ni mkubwa sana. Amesema mwakilishi wa Music Council, tuna tatizo la takwimu, ndio tunapigana nalo hapa. Nafikiri kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeshalitafutia dawa. Lazima tuwe na takwimu sahihi, na kinachotuvuruga zaidi sisi ni piracy, hii biashara hii inayofanyika isiyo rasmi ambayo inaumiza sana wasanii. Sasa ile ukienda pupo unaweza kukuta kwamba vijana wangu wana pesa nyingi, kumbe nyingi inaenda mifukoni kwa watu wengine kabisa, hata wasiojua kuimba abeje, lakini tu wapo tu ndio wanaopata fedha kubwa katika kutokana na kazi wanayofanya. Kwa hiyo sio tu katika mchango wa fedha, lakini vile vile mchango wa tasnia hii katika kama alivyosema Toriano, Kupunguza tatizo la ajira ni mkubwa sana. Na ndugu zangu, duniani kote ukiona tasnia hii imefanya vizuri sana, ujue funguo zote mbili zinafanya kazi kwa uwiano mkubwa na kwa uelewano. Hivyo si rahisi na wala haiwezekani tukajenga mazingira wezeshi na mazuri ya maendeleo ya tasnia hii ya muziki bila kuhusisha serikali kwa karibu, kama nilivyokwisha eleza. Sijui kama vijana wangu mnanielewa. Nifafanue zaidi pengine kwamba pengine mtakumbuka siku moja bungeni mbunge mmoja tena ni msanii akasema, bwana nyie CCM, alikuwa anawashutumu CCM, mnawatumia wasanii vibaya halafu mnawatelekeza. Nikasema tutajie ni nani tumemtelekeza. Kwa hiyo ndio hayo yanakwenda yanayofanyika bungeni. Sisi hakuna tuliyowahi kumtelekeza kwa maana ya kumlipa haki zake. Sasa nilichofanya mimi nikamgeuzia kibao, nikasema sio kweli, ila na nyie acheni kuwatumia vibaya vijana wangu, badala ya kuendeleza weledi na ujuzi katika tasnia yao, nyie mnawaingiza katika siasa fifi. Sijui kama mnaelewa Kiswahili tena. Siasa fifi ni raw politics. Badala ya kuongelea issues tunaongelea watu. Huo sio muziki, hii sio art. Unajua hii ni art. Una usanii huendi tu hivi hivi tu kama trekta bovu imekosa breki unakwenda. Huo sio usanii. Kwa hiyo mimi nisisitiza sana raw politics, lazima tuongelea watu, lakini refined politics utaongelea issues, na hicho ndio kitu ambacho nasema. Lakini shida nyingine, usipokuwa na elimu ya kutosha utaweza kukwepa kweli kutokuongelea watu. Ndio maana kuna umuhimu wa kujiendeleza mara kwa mara. Na utasema pengine nitafumba fumba, lakini watu wenye akili wanajua, wanasema wanamzungumzia huyo, utapata problem. Sasa hivi kwa nini tatizo? Kwa nini nasema? Nilisema ni kwa sababu mwanamuziki ni raia kama raia wengine, ana haki chini ya katiba kama raia wengine, ibara 18, uhuru wa kutoa maoni yako. Lakini hakuna haki dunia hii isiyo na mipaka. Tunaisema mara kwa mara, na hakuna nchi duniani ambayo ina haki isiyo na mipaka. Hiyo nchi iko katika ndoto zako. Ibara 30 inasema usitumie haki yako kufinya haki za wengine na kuhatarisha maslahi ya umma. Sasa mbunge anaweza kukuchochea useme anaotaka yeye aseme, au wewe unafurahishwa na kinachosema bungeni na wewe ukatumia kwenye sanaa. Utaumia kijana, kwa sababu mbunge analindwa na katiba hiyo hiyo, ibara 100. Mbona vijana umesikia vizuri, ambayo wewe huna. Ibara 100 inasema, ngoja niisome. Sasa wengi mnafikiri kwa sababu nimemuona Mwakyembe si anafoka kule, basi na mimi nafoka hivi, utapelekwa mahakamani. Usituombe msaada wa kutafutia wakili, hata msaada utakimbia. Ibara ya 100 inasema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru huo hautavunjwa wala kuhojiwa na chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano. Sasa huo ni uhuru mkubwa kweli, ni ndani ya bunge. Sasa na wewe ukahamasika kwamba na wewe una uhuru huo, kijana wangu, utafika mbali. Ndio hicho kilichokuwa kinanitisha, na huo ndio muktadha wa matamshi yangu ambayo baadhi yenu mliropoka kweli kweli, anatuzuia imba, utaenda mahakamani, tutakupeleka. Wewe jiingiza kama mbunge, sijui mbunge kwenye nyimbo, huna hiyo protection ya ibara ya 100. Nachotaka mfanikiwe katika tasnia.
Yenu kama wanaofanikiwa wengine wote duniani. Na hii haiko Tanzania tu, haiko Tanzania tu. Ndio maana nilikuwa na wahoji vijana wengine kuniambia, hebu niambieni dunia hii msanii gani amefanikiwa sana kwa kuingia kwenye siasa fifi? Siasa fifi ni za kupoint watu badala ya issues. Mmoja akasema ndio, nimeshawahi kusikia Bob Marley. Nikasema nitajie wimbo, maana mimi mwenyewe msanii mzuri. No woman no cry. Unajua ni aibu kubwa sana. No, no woman no cry ndio siasa. Hizo ni issues. Basi hata rafiki yangu sisi tulipokuwa tunakuwa tulikuwa na soul brother number 1 James Brown bwana anasema I'm black and proud. Hiyo ni siasa. These are issues. Kwa hiyo lakini hata hivyo Lucky Dube bwana alikuwa anaimba siasa. Siasa gani? Oh, wimbo wa prison. Jamani, hebu basi wewe basi Kiingereza. Hizi ni issues. Kwa hiyo vijana wangu, imba unavyotaka, una uhuru wote. Issues, no problem. Lakini don't tamper with other people's rights. Taja jina huyu jamaa kidevu chake kidevu chake kiko upande na ndevu nyingi, wanajua huyu. Watu wengine wanajua tu huyu anasema Mwakyembe. Mafumbo gani kitu wanasema innuendo. Sasa innuendo hiyo itakuharibia bure wakati wewe. Mimi namfahamu mwanamuziki mmoja Peleweke ambaye alikuwa kazi yake kubwa ni kupambana Pela watu, lakini amekufa maskini. Vijana wangu, nawatakia kila mtu hapa na ndege, kila mtu hapa awe na maisha bora. Tasnia hii imetajirisha vijana wengi sana duniani. Kwa nini sio Tanzania? Na vipaji nao vikubwa sana. Tumieni vipaji vyenu kusaidia familia zenu, kusaidia na nchi yenu. Na mimi naomba niwahakikishie, hakuna nchi bora kwenu nyinyi wasanii kama Tanzania. Tuna uhuru wa kutosha kama ilivyo katika nchi zingine, mradi usivuke mipaka. Hakuna duniani ambako hakuna mipaka. Natamani Mungu angenipa pesa ya kutosha niwasambaze duniani, wengi mlioko baada ya wiki moja mrudi. Marekani amepata uhuru na ile Declaration of Independence mwaka 1776. Wakapata katiba yao ya kwanza mwaka hiyo, katiba mpya walikuwa wanaipigania kama katiba mwaka 1787. Vijana wa Kitanzania mwelewe, Marekani mweusi aliyekuwepo anapigania uhuru wa Marekani amekuja kupata haki ya kupiga kura mwaka 1965, miaka 189 baada ya uhuru. Baada ya miaka 174, 178 ilikuwa baada ya katiba. Na nazungumza these are historical facts. Ndio facts zenyewe history, lakini ukimwambia mtu sasa haiwezekani. Ndio hivyo. Sisi tumepata uhuru 61. 61 hiyo hiyo kila mtu alikuwa na uhuru wa kupiga kura, lakini nchi zingine nyingi zinazotusaidia hapa hata wanawake walikuwa wapige. Sisi baada ya kwanza kupiga kura, baraza la kwanza la mawaziri na bunge la kwanza la Mwalimu Nyerere ilikuwa na Wahindi na Waingereza. Sisi tumelelewa as a multicultural society. Tuna vingi vya kujivunia Watanzania, lakini ndio hivyo tunafika mahali unajikemea mwenyewe mpaka unatamani uwe mbwa ukazaliwa Ulaya. Makubwa sana. Mimi naomba tu tusivuke mipaka. Tuna mapungufu mengi kwenye sheria ya haki miliki, imeelezwa hapa. Mimi nafikiri tunaanza zoezi la kuirekebisha kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara. Tukishakubaliana na mwenzangu waziri, tunaanza hiyo kazi, na tunataka watu wachache wenye uelewa katika kundi hili waisaidie serikali tunapoanza mchakato. Lakini mojawapo nafikiri Msando yuko hapa. Bana, nimekuweka namba moja kama hujachaguliwa, lazima uwemo katika hii kamati na tusaidiane na wizara kati ya stakeholders wengi. Tuna mengi ya kukarabati.
Leo yuko hapa wa wizara. Basi wewe wa WASAFI sasa, wewe utahakikisha basi unakaa na mwenzako katika siku 3 nileteni framework ya kuanza huu mchakato wa kuipitia sheria ili niwasiliane na mwenzangu na niletee watu watatu wanne tuweze kukaa pamoja. Tusiongea mambo tufikiri inahitaji tenda ya kigeni. Kwa kweli inahitaji tubadilishe hapa. Lakini vile vile na mmiliki wa TV kulipwa na msanii eti kupigwa wimbo wake. Wewe Tuliano, wewe umekaa nje ya nchi, umekaa Australia, umekaa wapi? Nchi gani msanii analipwa pesa muziki wake kupigwa kwenye radio au TV?
Hamna nchi.
Hakuna nchi.
Itakuwa Viola. Viola. Apple.
Kwa hiyo ni outlawed katika nchi nyingi sana. Hatuwezi kuendelea hivi vijana wengine hapa. Unajua mna majina makubwa na angalia moja moja, majina makubwa kweli kweli. Lakini kakubana pembeni kukucheki mfuko sasa wote shilingi 5,000 huko. Sio sahihi, haifurahishi, inauma. Huu ni wizi wa mchana. Tunaonea sana vijana. Kwa hiyo mimi siwatuhumu kwamba wanaiba whatever, lakini ninachosema tu kwamba huo sio utaratibu. Tutaupiga marufuku chini ya sheria inayokuja. Hatutaruhusu kabisa. Tutaweka faini kubwa, tukikupata tu utafunga kituo kwa muda. Tuache hii jamani wa Tanzania. Lakini vile vile viwango vya tozo au ada ya kutumia miziki ya usanii Tanzania viko juu, havi encourage, havimhamasishi mwenye radio, mwenye TV ahamasike kupiga nyimbo zetu. Unajua sisi tunataka tutajirike leo hii. Ukiweka kiwango cha chini, mimi nimekaa Ujerumani, kiwango kidogo sana cha chini, lakini wao wanapata pesa kwa economies of scale. Ukiweka chini, muziki utapigwa mara 20 kwa siku, huo moja. Ukiweka juu, jamaa atapiga nusu nusu tu. Tena atakuwa anapiga nusu, anaanza kudai kwa unajua nilipiga nusu sekunde. Ya nini hiyo? Tunataka unajua ukipigwa muziki kwenye radio, kwenye TV, ndivyo unavyojulikana na ndivyo utapata market pia nje ya nchi. Kwa hiyo itabidi tuviangalie hivi viwango. Tutakaa na wenzetu wa content upande wa TCRA na wote wadau wote, tuhakikishe kwamba kweli viwango ni standards, havimtishi mwenye TV na mwenye radio, vinamhamasisha zaidi kutumia badala ya kuja na sheria local content 90%. Hatutakimbia namna hiyo. Of course local content lazima ipande, na mimi nawahakikishia tukipunguza viwango local content itapanda, lakini tutaiwekea of course na benchmark, kwa sababu lazima tutumie miziki ya ndani kama Mbwana alivyosema. Tuna tatizo kubwa la mitaji kwa wasanii. Mimi katika kusikiliza hapa nafikiri utumwa wetu wengi vijana wangu hapa ni kutokana na mitaji, lakini ili upite studio unahitaji pesa kidogo, lakini inabidi uende kujipanga, maana nasikia kuna watu mabalozi hapo wakopesha. Ukijipanga kule ndio unaingia kwenye utumwa ambao amesimulia hapa kijana mmoja, unapewa masharti ya ajabu. Nafikiri ni wakili Albert Msando, mikataba ya ovyo iliyokosa ubinadamu kabisa. Tena au Msando, hatuwezi kukaa chini tukaangalia au kama unawafahamu hao jamaa, tutafute njia ya kisheria namna hata nao kuwashughulikia kidogo. Unajua haiwezekani, unamnyonya mwenzako katika nchi iliyo huru, unamfanya mtumwa. Nchi haina utumwa, sio utumwa physical, lakini ni utumwa wa kimapato. It's so unfair. Kijana amekaa amejikunja, ametayarisha wimbo wake, Kumbe anakufanyia kazi wewe. Ndio maana Kinasha akasema jamani, tuanzishe trade union. Kuna mambo yanayotokea hapa yanatisha hata kuyasimulia. Inasikitisha sana. Ndio maana nasema tuende kwa haraka. This time mimi nafikiri ndani ya mwezi mmoja ujao nitaitisha kikao tena. Nikiona hapa ni nani, nitawaita hata uwanja wa Taifa pia tukae. Tunahitaji kutatua haya matatizo yasiendelee. Tunapata laana kwa Mungu. It's not fair. Na vijana wenyewe ndio hao. Wengine hata kikombe cha chai hawajapiga hapa asubuhi kwa sababu ni gharama kwao. Alafu leo kuna mtu anabadilisha magari tu, leo kuna aina gani Alphard imekuja hii kwa hela yako hiyo. Nafikiri dawa iko kwenye mitaji. Mimi naomba tuanze sisi wenyewe hapa. Mkinikubalia mimi nitalisimamia na nina uhakika hata serikali itapata taarifa. Mkinikubalia. Charity begins at home. Kilio unakianza mwenye nacho. Hivi niulize wasanii wa Tanzania wote mlioko hapa. Hivi nikisema kila mmoja wetu kwa mwaka mmoja achangie shilingi 1000 tu ili apate registration ya kuwa eligible, yani kuweza tunapoanzisha huu mfuko wa sanaa kuweza kupata mkopo. Maana itakuwa mikopo soft ambayo hauna interest. Nitakuwa nimeumiza sana shilingi 1000 kwa mwaka. Kama ni sana basi, lakini lengo langu mimi, ukishaanza ukafanya hivyo unanipa nguvu mimi, nitarudi serikalini. Mfuko umeanzishwa pale. Hata kama una pesa kidogo, utamhamasisha kila mtu, kila mdau kuweka pesa pale. Hiyo pesa tunahitaji kukomesha utumwa huu. Ukiona 1000 ni nyingi, mimi naomba sasa TV ziko hapa, zikisikia wanamuziki wa kina mwana FA hapa 1000 inakuwa tabu, inakuwa mambo magumu. Sio wewe, lakini ofisa. Sasa jamani, mbaya 1000 ni nyingi sana, au turudi kwenye 500? Mimi nawahakikishia, nataka tu mtakuja kunikubalia mwaka kesho mwanzoni. Hii 1000 na wala tusiende 5000. 1000 hiyo hamtakuwa nyie pekee yenu, tutaunganisha na wasanii wengine. Tuko kwenye milioni 7. 1000 itazidishia bilioni almost 6 tayari. Mnanipa nguvu nigonge milango sehemu zingine kuongezea hiyo pesa. Mtasikia tutaua kabisa ili tabaka la watu wanaowanyonya vijana hapa katikati. Mkopo wenyewe utakuwa hauna riba, ni revolving fund, unarudisha kwa sababu ni wakwako, na wewe uweze kuaccess hiyo pesa lazima uwe registered, na tayari tumepata software ya kuweza kupata kila mwaka. Sasa nikiangalia wengine, Mheshimiwa Waziri, tusubiri bajeti ya mwaka kesho. Huku tukipigwa tu namna hii vijana wanapigwa hapa. Kuna jamaa ananiangalia pale kweli, kumbe nikimpiga inspection kidogo hapa search, inawezekana ana gome la 500. Haiwezekani, sio huyo msanii, tunajidhalilisha tu wenyewe. Kama mnaona ni sahihi tufanye hivyo. Mko tayari jamani? Naomba tujipange. Tuunde kamati ya watu 7 hapa. Mimi watu wangu watatu niachie kwanza, lakini ningepata watu watatu kwanza kweli wa kutengeneza modalities namna tutakavyokwenda, maana kutakuwepo na uundaji wa bodi ya wadhamini kupitisha software, na bodi ya wadhamini itakuwa watu wachache tu, hatuhitaji watu wengi tu kupiga posho pale, watatu tunatosha. Na tutachukua wawili kutoka kwenu, Mmoja atakuwa wa serikali naye kujaribu at least kusimamia, atakuwa ex officio, anaweza kuwa ni mkurugenzi wa sanaa wa wizara. Lakini mimi nitaomba tukisha kaa kidogo taji, tukishamaliza kidogo nani mjadiliano watu dakika 30 40, basi hebu tupate majina. Najua mnawafahamu the best people hapa, lakini wanasheria kina Msando, niacheni mimi, tuko kwenye sheria ya COSOTA. Sawa jamani, sheria ya copyright, au niachieni wasio kwa kila sehemu. Nataka tu kakundi kadogo. Najua mnaweza kunipa watu watatu wazuri sana hapa. Sawa jamani. Na mimi mwenyewe sasa nalazimika na vitu kama vinane vingine havina maana, kwa sababu tutapitia tena hii, tunakuja na proposals na tutasikiliza tena. Nisiwe kama mimi ndio mtoa maoni yote, nisikilize na maoni ya wengine, kama tufanye hivi tufanye vile, alafu tutaangalia kupitia vyombo vya habari kutangaza kikao kingine tutafanyia wapi, ili sasa tuelewe wote tunaelekea njia yetu tunayoelekea ijulikane, na tutajiwekea na timelines. Isiwe tu kwamba tunatekeleza kila mwaka tunatekeleza, hapana, tunajiwekea na muda. Kufika mwezi Machi, jamani, uwanja wa Taifa tunazindua hiki, kufika mwezi huu lazima tufanye hivyo, otherwise tutaendelea kupigika hapa, tutapiga kweli. Alafu mimi nimepigiwa simu hapa, kuna watu wanawapenda sana, pigiwa simu na viongozi watatu. Kuna watu yani wanakereketwa na hii, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wanataka mnaamua nini tusaidie na sisi, wakiwemo wamiliki wa vituo viwili vya redio hapa, tufanye nini tusaidie? Sasa tukichelewa sana yanaweza kabadilika, ukamwendea kusema unajua ilikuwa mwaka jana hii. Kwa hiyo tuanze sasa hivi. Ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa ili angalau tupate maneno mawili matatu kutoka kwa wenzetu, inawezekana yakaboresha hata utekelezaji wa yale ambayo tunafikiria. Na washukuru sana kwa kuja, na nawaomba mkutano ujao, nyie mlioko hapa msikose kuja tena. Nyie ndio mtakaounda msingi imara wa maendeleo mazuri ya tasnia hii ya muziki wetu wa leo. Asanteni sana.